Naomba ndugu mwenyekiti, hili ninalolisema sasa hivi liandikwe katika vitabu vya historia. Mimi mwenyekiti Shaka Hamdu Shaka nimepewa dhamana hii tarehe 17 Agosti 2015. Ndugu mwenyekiti, endapo siku moja ndani ya umoja wa vijana wa CCM katika dhamana hii ya ukaimu katibu mkuu na unaibu katibu mkuu niliyoaminiwa na Chama cha Mapinduzi, endapo itabainika kwamba nimefanya ufisadi, nimefanya ubadhirifu wa aina yoyote kinyume cha katiba, kinyume na kanuni, kinyume na taratibu, niko tayari kuwajibika ili kutoa heshima kwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Salimia huyo mbunge wangu.
Nitawajibika kwa umoja wa vijana wa CCM, nitawajibika kwa vyombo vya dola, iwe fundisho kwa vijana wengine kuheshimu mali za Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, nayasema haya nikiwa na uchungu mkubwa sana. Nimepitia magumu, nimepigwa vita kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimesimama imara na nitaendelea kusimama imara kwa maslahi mapana ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nitaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisichukue muda wako. Nilisema nitoe lililo ndani ya moyo wangu mbele ya vijana wenzangu. Mmeniamini, kamati kuu imeniamini, nitalinda heshima vijana wenzangu ambayo mmenipa mimi kijana mwenzenu. Na ndiyo maana siogopi, sina kigugumizi katika swala zima la maslahi ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tulianza na tutaendelea. Nasema tena, tulianza na tutaendelea. Anayetaka kushindana atashindwa yeye chini ya Kheri James, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Anayetaka kupambana tutapambana naye katika hali yoyote, ili mradi tulinde maslahi mapana ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.